Adhimishe kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua peke yako. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu wa nyakati zote, wewe ni Ebeneza peke yako. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa kibali chako Bwana, asante kwa mkono wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana. Katika jina la Yesu tunakuadhimisha, tunakutukuza Bwana, tunakuinua peke yako. Umestahili wewe uliyeziumba mbingu na nchi, umestahili wewe uliyetukuka e Bwana, umestahili wewe uliyeinuliwa e Bwana. Tunakuadhimisha kwenye madhabahu hii. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu peke yako. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliyetukuka, wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu wa nyakati zote. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu unastahili wewe Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hongera kwa kufika asubuhi ya leo. Shike mkono mwambie hongera. Yeremia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Umeshafungua Biblia yako? Maandiko yanasema, kama ukitaka kurudi e Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi, na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Narudia tena huo mstari kwa makini. Kama ukitaka kurudi e Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi, na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Nawe utaapa hivi, kama Bwana aishivyo katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa watajibarikia katika yeye, nao watajitukuza katika yeye. Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo, ulimeni udongo katika bonde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Jihadharini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Tangazeni katika Yuda, hubirini katika Yerusalemu, na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana na kusema, jikusanyeni pamoja, tukaingie katika miji yenye boma. Twekeni bendera kuelekea Sayuni, kimbieni mpate kuwa salama, msikawie. Kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini na maangamivu makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona anachozungumza hapa kwenye Yeremia ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unaona anachokisema hapa na anachokiongea hapa, ukisoma utagundua anazungumza kwa habari ya moyo. Sema moyo. Sema moyo. Na jana tulikuwa tunaomba pia kwa habari ya nini? Ya moyo. Lakini utaona anazungumza kwa habari ya matendo. Sema matendo. Amen, amen. Mwalimu, kwa nini umesoma hapa? Nataka usikilize mambo mawili tu, alafu tuingie kwenye kuomba. Cha kwanza anasema kama ukitaka kurudi, maana yake kurudi ni hiari, sio lazima. Kumrudia Bwana ni hiari, sio Lazima. Anasema kama ukitaka kurudi, e Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi. Na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Angalia hiyo sentence. Kuna kumrudia Bwana, lakini kuna kuondoa machukizo. Sema kuondoa machukizo. Anaposema machukizo, maana yake ni vitu visivyomfurahisha Bwana, ni vitu vinavyomchukiza Mungu. Anasema ukiyaondoa hayo machukizo, wewe hutaondolewa. Hutaondolewa wapi? Uweponi mwake. Hutaondolewa wapi? Kwenye nafasi. Amen, amen. Ukiyaondoa machukizo, maana yake unafungua mlango wa kutokuondolewa na nani? Na Bwana. Na ndio maana wale ambao wamekuwa makini siku ya jana, siku ya kwanza, tumetembea sana kwenye toba, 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 toba. Lengo la toba ni nini? Kumrudia Bwana, lakini pia kuyaondoa machukizo. Ukitaka kuyaondoa machukizo, habari ya kuondoa machukizo ni ya kwako, sio ya Mungu. Naye machukizo anatuambia yanakaa kwenye mioyo. Anasema mnatakiwa mtailiwe govi za mioyo yenu. Govi ni kitu kinachotunza uchafu. Kumbe moyo pia unaweza ukawa na limfuko ambalo linatunza uchafu ndani yake. Sasa naposema mtailiwe, manake muondoe mpaka hicho kinachoshikilia uchafu kwenye mioyo yenu. Sio tu kutubu. Watu wengi wanakuambia Mungu nisamee, nimesema uongo, lakini haondoi ile hali ya kusema uongo moyoni mwake. Mungu nisamee, nimefaa, lakini hakubali kuondoa yale machukizo. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba unakuwa kama unacheza, unamchezea Mungu. Kuna vitu wewe unatafuta Mungu afanye kwenye maisha yako, au akupande au akuweke mahali. Mungu anasema akikuweka mahali ili asikuondoe, lazima uondoe machukizo. Na ndio maana kwa taifa hili aliwaambia, ukisoma pale juu utaona anakuambia simba atatoka wapi. Na alikuwa anawakilisha haya mabaya anayoyasema, alikuwa anawakilisha kuna falme zitakuja kuipiga Yuda. Falme za Ashur, Babel watakuja kuwapiga Yuda na kuwachukua mateka. Kwa nini? Kwa sababu tu hawajataka kuondoa machukizo. Na yalikuwepo machukizo wakati huo, watu waligeukia ibada nyingine, lakini watu walianza kusikiliza kubashiriwa uongo, wakawa wanasikiliza mpaka ndoto zao. Ndoto inaweza kutengenezwa, watu wa Mungu. Kuna madhabahu za giza ambazo kazi yake ni kutengeneza ndoto kwa watu, ili kupitia lango la ndoto wafunge maisha ya watu. Ndio nasikia mtu anakuambia kwenye ndoto ninaota ndoto mbaya sana. Yeye anafikiri tu ni ndoto za kawaida. Kumbe kuna watu wanacheza mchezo kwenye madhabahu za giza ili wakutengenezee ndoto. Mtumishi pia anaweza akatumia hicho kitu kukutengenezea ndoto, akakuaminisha maneno na ukaenda kulala na ukaota. Ndio maana kwenye Yeremia anazungumza. Ngoja nikufungulie alafu turudi kwenye maombi. Ngoja nikufungulie uweze kuelewa. Moja ya waraka wa Yeremia. Watu wanajuaga tu nyaraka za Agano Jipya, hawajui kwamba Agano la Kale pia zina nyaraka. Kuna waraka wa Yeremia. Yeremia ile sura ya 29. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Angalia ile sura ya 29 ule mstari wa 8. Lakini wewe andika mstari wa kwanza, andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Andika mstari wa kwanza mpaka wa 14, au andika mpaka wa 15. Sasa mimi nakusomea tu mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Angalia sentensi.
Wala msisikilize ndoto zenu mnazofanya nini? Mnazootesha. Maanake kuna uwezo wa kuotesha ndoto. Wala msisikilize ndoto zenu mnazo. Anasema manabii wanawabashiria uongo. Na wabashiri wenu. Anaposema wenu, maana yake mmejitengenezea wabashiri. Unataka mtu akutabilie, akuelezee kila kitu. Sisemi ni jambo baya, lakini una uhakika gani? Kwa sababu hata mimi hapa mtumishi nikisema jambo juu ya maisha yako, nitasema kwa sehemu ndogo sana. Lakini aliye na full package ya maisha yako ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kama sintakufundisha kusimama na Mungu peke yako, utahangaika sana, utateseka sana. Na shida hii inakuja wapi? Kwenye mioyo ya watu. Mioyo ya watu. Anawaambia hapa, kwa sababu hapa walikuwa wametokea manabii wanawatabilia, wanawaambia amani, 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 amani. Kumbuka watu wamechukuliwa mateka, afu wanawatabilia unabii kwamba mtarudi siku sio nyingi, asema Bwana wa majeshi. Yeremia akaamua kuandika waraka. Anapoandika huu waraka, yeye hakuwa huko Babeli. Anawaandikia huu waraka, hakuwa huko walikochukuliwa mateka. Anawaandikia huu waraka, anawaambia, anasema limeni mashamba, jengeni nyumba, muoze mabinti na kuoa. Kwa sababu nini? Bwana haji kuwachukua sasa hivi, kwa endeleeni kuishi. Anawaandikia huu waraka kwa sababu wale manabii wengine waliwaambia msifanye chochote, Bwana anawarudisha kwenye taifa lenu, baada ya miaka miwili mitatu atawarudisha. Lakini walikuwa wanawatabilia uongo. Ndio maana hata mwalimu akikutabilia hapa, jifunze kuomba na kujua kwa hakika alichosema ni Mungu au ni yeye. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mnanielewa vizuri ninavyosema? Mnanielewa ninachosema watu wa Mungu? Mbeya sio ya watu wajinga wajinga kiroho. Mbeya ni ya watu smart kama wewe, ambao wanatamani kutembea na Mungu binafsi. Sio Mungu wa watumishi wala Mungu wa manabii wala Mungu wa walimu wala Mungu wa wachungaji. Wanatamani kutembea, kila familia atembee na Mungu binafsi. Na hizo ndio standardi za kiroho. Mnanisikia ninachosema? Sasa walikuwa wameharibika kiasi ambacho paka wakawa wanaota mandoto ya ajabu ajabu, wanayaotesha. Nabii anawaambia msizisikilize hizo ndoto mnazootesha. Manake kuna ndoto zinaweza kutengenezwa na ukawa unafikiri, yani mimi naletewa ndoto, kumbe hakuna cha kuletewa wala nini. Zimetengenezwa kimadhabahu ili kukuharibia future, ili kukuvuruga usikae kwenye mstari. Mwalimu Kotu, natakiwa kuzalau ndoto? Hapana, sijasema hivyo. Nazungumza juu ya kupima. Hata wazo likikuingia mwenyewe usikimbilie kimbilie tu, lipime kwanza kwenye neno la Bwana. Mwalimu, kwa unaongea nini? Kwa ndoto tuzichukulie kawaida? Sisemi hivyo. Kwa mafundisho ya ndoto ni mabaya? Sijasema hivyo. Mimi nakwambia hatari iliyoko katika siku za mwisho. Ndicho ninachokueleza. Mioyo yetu imefikia mahali pagumu sana. Mioyo ya watu, watoto wa Mungu, wanataka kusikiliza vitu vizuri tu. Nikwambie hapa, kwa mfano leo ningesema, kwa mfano jana tungeanza maombezi ya mtu mmoja mmoja, mapepo yanalipuka na watu wana nani. Nini kingetokea leo? Watu wangeenda kuambizana walete wenye wagonjwa na wenye shida. Lakini mimi nakufundisha kongamano la maombi hili ni la kupokea nguvu ya kibali. Kuna kitu ukikipata, hayo unayoyaona ni mateso kwenye maisha yako yatayeyuka yenyewe. Mbona nyinyi hamuulizagi swali? Kwa mfano wewe, kwa nini usiniulize mwalimu, sasa wewe nani alikuombea kama unatuombea sisi? Kwa nini wamuulize hayo maswali? Kama wewe uko hapo unataka ututabilie sisi, wewe nani alikutabilia? Kwa nini wamuulize hayo maswali? Kwa sababu kuna vitu unatakiwa kuwa na ufahamu na kuuliza tu. Kwani yeye mimi ni nani? Kwani mimi nimekuzidi nini? Nina macho mawili kama wewe. Nina mdomo kama wa kwako.
Nina masikio kama ya kwako. Nimezaliwa, kama unasema umezaliwa familia ngumu, inawezekana familia niliyozaliwa ni sawa na ya kwako. Nini kilitokea? Tena sisi wengine wakati tunaokoka wadogo wadogo, tumeenda kusoma huko sekondari, hakukuwa na watu wa kuwaombea. Hata kukujifunza tu namna ya kuomba ilikuwa shughuli nzito sana. Hakuna hata mtu anakufundisha neno la Mungu kama hivi, wala kukufungulia Biblia. Unasoma tu kama ilivyo. Mwalimu mkuu, nataka kukueleza, jifunze kuwa na ujasiri. Mungu wewe anaweza kuzungumza na wewe binafsi. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anaweza kusikia maombi yako na anaweza kukuvusha. Unachohitaji, ndio maana nakufundisha moyo wako, moyo wako. Na inataka tuombe leo. Saizi tunaomba kwa ajili ya kanisa. Sema kanisa. Unapoomba kwa ajili ya kanisa, usifikiri unamuombea mtu mwingine, na wewe si ndani ya kanisa. Maana yake naona jiombea. Unajua saa nyingine tukisema tunaombea kanisa, mtu anafikiri naombea watu wengine, sio mimi. Wewe kama ni mtu uliyeokoka, na wewe unajiombea saa hiyo. Amen, amen. Nataka tuombee kanisa. Kwa nini tunaombea kanisa? Tunaenda kuomba toba na kushughulika na machukizo yaliyoko kwenye mioyo ya watumishi. Wewe na mimi, kuna machukizo mengi sana. Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha juu ya msingi wa wito na utumishi. Yako machukizo mengi sana. Tunapoteza kipaumbele cha Mungu na tunaweka vipaumbele vingine. Ndio maana jana nilikwambia kwa nini uko hapa. Na ndio maana watu tukaweka lile wazi kongamano kwamba hili ni kongamano la kupokea kibali cha utukufu wa Mungu. Ili angalau ukija wewe unajua kwamba mimi niko pale kwa ajili ya kupokea kibali cha utukufu wa Mungu. Mengine haya ya maombezi ambayo tutakuwa nayo leo ni ziada, lakini usitoke kwenye lango, kwenye lengo kupokea nini? Kibali cha utukufu wa Mungu. Haleluya. Anaposema hamtaondolewa, maana yake hutaondolewa kwenye nafasi, hata kuondoa kwenye baraka zako. Maana yake unaweza ukawa mtu wa Mungu kabisa, lakini ukaondolewa kwenye uwepo wa Bwana. Unaweza ukawa na changamoto iliyoko saizi ni watu kukaa na uwepo wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio changamoto kubwa. Uwepo wa Bwana hautaondolewa, na ndio maana lazima tuondoe machukizo. Na usianze tu kusema naondoa kanisani. Tunaanza sisi tulioko hapa, afu tunaliombea kanisa la Mbeya. Sema kanisa la Mbeya. Na watumishi walioko Mbeya na madhabahu za Mbeya, yasiwepo machukizo, machukizo, machukizo kwenye mioyo ya watu, yasiwepo. Na wengine utashangaa wakati unaondoa machukizo, utaanza kuona kuna vitu vinafunguka ndani ya moyo wako. Utaanza kuona ile vita ya mawazo ambayo ulikuwa nayo, unashangaa, mbona naanza kujiona mwepesi? Kumbe kilichosababisha mlango wa mashambulizi ni yale machukizo ambayo huyaondoi kwenye maisha yako. Mwingine analizika na kutumika na kuhubiri na kukaa kwenye cheo na kanisani. Mwingine analizika na kuomba. Maombi sio mbadala wa toba. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Maombi sio mbadala wa nini? Wa toba. Lazima tuende tukiwa tuna nia. Mungu, hatutaki kanisa lako liondolewe kwenye uwepo wako, hasa kanisa la Mbeya. Hayo machukizo ndani yangu, machukizo kwenye madhabahu tunayaondoa. Mwalimu, unasema machukizo gani? Vitu mbalimbali, maovu, watu kumkataa Mungu na kuanza kukimbilia vitu vya Mungu, watu kucheza cheza na dhambi kama vile Mungu amekuwa mpole sana kwenye hiki kizazi, watu kuruhusu mabaya kukaa kwenye mioyo yao. Hayo ndio machukizo. Uko tayari kuomba mtu wa Mungu? Uko tayari kuomba mtu wa Mungu? Machukizo yaondoe. Na utaona tunapoomba hivi, operation zitakazotembea leo utashangaa zinakuwa na wepesi mkubwa sana, kwa sababu tumeondoa machukizo. Nia yako ni nini? Kumtafuta Bwana. Unaondoa hilo chukizo lililoko kwenye nia yako.
Alafu inajengwa ile nia ya Kristo. Nataka nimuone Mungu tu. Nikimpata Mungu nimeyapata yote. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na hakikisha unaomba, mtu wa Mungu. Usiseme mimi siombi. Hakikisha unaomba. Hili ni kongamano la nini? Ndio tunafungua lango la kibali. Bwana asikuondoe kwenye nafasi yako. Na kama kuna machukizo yalikuondoa, basi Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Bwana akurejeshe. Mimi nakueleza, unaweza ukabaki unatembea na Mungu lakini kibali kimeondolewa kabisa. Sasa Bwana amekuondoa kwenye kibali chako. Unaanza kusema mbona zamani nilikuwa nikiongea naeleweka, saizi mbona sieleweki? Kwa sababu umeondolewa. Sio swala la sauti. Unaweza kuongea sauti nzito, haleluya, lakini umefanya nini? Umeondolewa. Na ukiondolewa, no liberation. Na revelation ni maisha. Maisha haya watu wa Mungu, kila hatua ina ufunuo. Huna mwendelezo wa ufunuo kwenye maisha yako binafsi, maisha yako yanastaki. Na ndio maana tuko kwenye hili kongamano. Haya maombi sio ya kawaida, yanakujengea misuli ya kuwa na mchakato wa kupokea kila wakati ufunuo kwenye maisha yako. Ufunuo maana yake nini? Wazo la Mungu lililojificha ambalo si kila mtu anaweza akaliona. Neno la Mungu lililobeba maisha ya mtu ambalo si kila mtu anaweza akaliona. Hiyo ndiyo revelation, ufunuo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nini? Ufunuo. Amen. Jiandae kwa ajili ya kuomba sasa. So umejiandaa kwa ajili ya kuomba. Usichoke, hata ukiona nguvu zinakuishia, omba hata kama umelala chini. Haya ni maombi ya kuto kurudi kwenye uwepo wa Mungu, ya kuto kuondolewa kwenye utukufu wa Bwana. Kurudi, yani maombi ya kurudi kwa Bwana, kurudi kwenye uwepo wa Mungu, sisi na kanisa la Bwana. Funika macho yako, fuatana na mimi maombi haya. Omba kutoka moyoni kabisa, alafu nitakuruhusu uombe mwenyewe. Usione kama tuko kundi, ona kama vile tuko polini, alafu kila mtu anaomba cha kwake. Ona kama vile tuko mlimani, alafu kila mtu anaomba anamtaka Mungu. Usimwangalie jirani, usimwangalie mwenzako, hata kama hujui kuomba. Hata kama hujui kuomba, omba kama vile uko mlimani, usimwangalie mtu. Omba kama vile uko porini peke yako na Mungu. Usimwangalie mtu. Jiweke wazi mbele za Mungu wewe binafsi. Ombea kanisa. Wewe unajua mambo yanayoendelea ndani ya kanisa la sasa. Machukizo yamekuwa mengi sana. Uongo ni mwingi mpaka madhabahuni. Uongo. Ndio maana nimekwambia ombea watumishi wa Mungu, ombea watoto wa Mungu. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu ria hai. Paza sauti yako. Sema, e Mungu ria hai, katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kunipa nafasi mbele za uso wako. Wewe ndiwe Mungu wa kweli, uyajuaye ya sirini na ya wazi. E Bwana, ninauleta moyo wangu madhabahuni pako. Wewe unajua, wewe unaona kila chukizo lililokaa kwenye moyo wangu. Wewe unajua, wewe unaona. Katika damu ya Yesu ninaomba toba, ninatubu e Bwana kwa ajili ya machukizo ndani ya moyo wangu. Ninatubu e Bwana kwa kila nia yoyote isiyotokana na wewe kwenye moyo wangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Usiniondoe e Bwana kwenye uwepo wako, usiniondoe Bwana kwenye baraka zako, usiniondoe Bwana kwenye utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usiniondolee Bwana hicho kinara cha taa, hicho kinara cha taa, hicho kinara cha taa kwenye maisha yangu, usikiondoe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatubu e Bwana, ninatubu e Bwana kwa ajili ya kanisa lako, kanisa la Mbeya, kanisa la Mbeya, kanisa la Mbeya, kwa ajili ya madhabahu yako ndani ya kanisa lako, kanisa la Mbeya, katika mwili wa Kristo. Ninaomba toba, ninaomba toba, kila nia, kila biashara, kila machukizo unayoyaona kwenye mioyo yetu kama kanisa la Mbeya, kwenye mioyo yetu kama watumishi wa Mbeya, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila machukizo unayoyaona kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, ninaomba toba, ninatubu e Bwana kwa damu ya Yesu. Hayo machukizo kwenye mioyo yetu, kwenye fikra zetu, kwenye nia zetu, tunatubu e Bwana kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi, tunatubu e Bwana, ili uwepo wako upate kurejea, ule utukufu wako upate kurejea. Neno lako linasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, mimi niko hapa, ninanyenyekea kwako, ninaomba toba kwa ajili ya familia, kila machukizo unayoyaona kwenye ndoa za watoto wako, kwenye ndoa zetu, turehemu e Bwana, tusamehe Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kila machukizo unayoyaona kwenye familia zetu, turehemu e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaiachilia damu ya Yesu ipate kuondoa hayo machukizo, ipate kuondoa hayo machukizo kwenye madhabahu, kwenye mioyo ya watumishi wako, kwenye mioyo ya maaskofu, kwenye mioyo ya wachungaji, kwenye mioyo ya manabii, kwenye mioyo ya walimu, kwenye mioyo ya wainjilisti, kwenye mioyo ya waimbaji, kwenye mioyo ya waombaji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa e Bwana, ondoa e Bwana hayo machukizo, tunaiachilia damu ya Yesu iondoe Bwana hayo machukizo, hayo machukizo yanayozuia uwepo wako na nguvu zako kuonekana e Bwana kwenye kanisa lako, yanayoondoa kanisa lako kwenye nafasi e Bwana, kila machukizo katika kanisa la Mbeya tunaachilia damu ya Yesu iondoe hayo machukizo, kila machukizo kwenye kanisa la Tanzania tunaachilia Damu ya Yesu iondoe hayo machukizo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila machukizo, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, kila mawazo ya mauaji yaliyokaa ndani ya mioyo ya watoto wako, umwagaji damu usio na hatia, utoaji mimba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Tunaiachilia roho ya toba ndani ya kanisa, roho ya toba ndani ya kanisa. Kila unajisi, kila uovu tunauondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, hii ndiyo damu yangu, damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tunaipeleka damu ya Yesu kwenye kila kanisa hapa jijini Mbeya, kwenye kila kanisa Tanzania nzima, kwa kila mtumishi, kwa kila familia, kwa kila huduma, tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Iondoe hayo machukizo, hayo machukizo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Achilia hiyo damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu. Yes, hayo machukizo, ushirikina, uongo, kila jambo lisilomfurahisha Bwana, achilia damu ya Yesu. Wengine unapoomba toba, moyo wako unafunguka. Achilia damu ya Yesu. Yaseme hayo machukizo, kama unayajua yaseme, yaseme kwenye moyo wako. Mwambie Bwana, mimi nina machukizo haya, yaondoe Bwana, yaondoe Bwana, yaondoe Bwana, yaondoe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, usijitenge na imani yako kwa sababu ya ugumu wa maisha. Usijitenge na imani yako kwa sababu ya mapito unayopitia. Usijitenge na imani yako kwa sababu ya hali mbalimbali. Mwambie Bwana, ninaachilia damu ya Yesu. Paza sauti yako kwa Bwana, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo machukizo yanayofungua mlango wa roho za giza kwenye maisha yako tunayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo machukizo yanayofungua mlango kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwa watumishi wako Bwana, kwa watumishi wako, kwa viongozi mbalimbali wa kanisa lako, tunaachilia damu ya Yesu, tunaondoa hayo machukizo, huo ukahaba na uzinzi, huo umalaya, huo uongo, huo uchawi, hilo giza lililoruhusiwa kwenye madhabahu na kwenye mioyo ya watu, Tunaliondoa huo ushirikina, hayo mawazo ya ushirikina tunayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia kanisa la Mbeya, tunaondoa kila uharibifu, tunaondoa kila machukizo, tunaondoa kila giza, tunaondoa kwenye madhabahu, tunaondoa kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu, kwenye hizo kwaya, kwa hao waimbaji, kwa hao waombaji, kwa hao wahubiri, kwa hao walimu, kwa hao manabii, katika damu ya Yesu tunaondoa hayo machukizo kwenye ardhi ya Mbeya, kwenye ardhi ya Mbeya, kwenye ardhi ya Mbeya. Tunaachilia damu ya Yesu, kila machukizo, kila machukizo, kila machukizo, kila utapeli, kila uongo unaondolewa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kila aina ya utapeli, kila aina ya uongo, kila aina ya uongo zinaondolewa kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo machukizo yaliyokaa kwenye nafsi, kwenye moyo, yanayozuia tusimwabudu Mungu aliye hai, bali tuviabudu vitu, bali tuabudu watumishi, tunayaondoa, tunayaondoa hayo machukizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanisa la Tanzania, kanisa la Tanzania, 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 wewe ni wa Bwana, wewe ni bibi harusi wa Bwana. Tanzania, Tanzania, wewe ni bibi harusi wa Bwana. Kanisa la Tanzania, amka kanisa, amka kanisa, amka kanisa, amka kanisa, amka kanisa, kanisa la Mbeya, kanisa la Mbeya, kanisa la Mbeya, wewe ni bibi harusi wa Bwana, wewe ni bibi harusi wa Bwana. Amka kanisa, amka kanisa, kwa damu ya Yesu tunaondoa hayo machukizo yaliyokulaza, yaliyoleta usingizi wa kiroho, yanayozuia vipawa, yanayozuia karama, yanayozuia ibada inayotoka moyoni. Katika damu ya Yesu tunayaondoa, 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 tunayaondoa. Tunarudi msalabani, tunarudi msalabani, tunarudi msalabani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanisa la Mbeya, kanisa la Mbeya, watumishi wa Mbeya, wachungaji wa Mbeya, maaskofu wa Mbeya, manabii wa Mbeya, walimu wa Mbeya, wainjilisti wa Mbeya, waombaji wa Mbeya, kanisa la Tanzania, mikoa yote, kanisa la Tanzania, saa ya kuamka imefika. Ondoa hayo machukizo kwa damu ya Yesu, ondoa hayo machukizo kwa damu ya Yesu, ondoa hayo machukizo kwa damu ya Yesu, ondoa hizo siasa kwa damu ya Yesu, ondoa hayo machukizo kwa damu ya Yesu, ondoa hayo maigizo kwa damu ya Yesu, ondoa hayo maigizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya maigizo kwenye moyo inaondolewa, inaondolewa. Hiyo tabia ya maigizo inaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanda rabasha, kanda rabasha, kanda rabas, kanda rabas, kanda rabas, kanda, kanda rabas, kanda rabas, kanda rabas, kanda rabas, kanda rabas.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Kanda rabasa. Kanda rabasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kando robosi. Kando robosi. Kanda rabasa. Endelea usiache. Endelea usiache. Kando robosi. Kando robosi. Kando robosi. Kando robosi. Machukizo yanaondoka. Machukizo yanaondoka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kanda rabasanda. Kondo robosi. Kondo robosi. Kondo robosi. Kondo robosi. Kondo robosi. Kondo robosi. Kanda rabasanda. Resanda rapakorobosa. Resanda rapakora. Rindo robosi. Kanda rabasana. Kando robosi. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Usiache kuomba, mtu wa Mungu, endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna kitu Mungu anafanya ndani ya moyo wako. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya. Ndio maana umefunga. Endelea. Ondoa kila aina ya uovu, kufungua vifungo vya uovu, kuondoa machukizo. Endelea kuomba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Yataje hayo machukizo unayoyaona, mwambie Bwana, ondoa haya machukizo. Kanda rabasa, kondo robos, kondo robos, kondo robos, kondo robos, kondo robos, kanda rabasa. Oh. Achilia roho ya toba kwenye madhabahu ndani ya kanisa, achilia roho ya toba. Mwambie Roho Mtakatifu aumbe roho ya toba. Manda rabasa, mando robosi, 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 mando robosi. Unalirejesha kanisa lako kwenye neno, unalirejesha kanisa lako kwenye madhabahu yako. Kanda rabasa, kondo robosi, kanda rabasa, risanda rapakora, rindo robosi, mando robosi, sanda rapakora. Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Kanda rabasanda rabakorobosika, rimanda rabasa, rindo robosikirianda rabakorabasaya, kando robosikirianda. Nilikwambia kuomba kwake mwenye haki, na kuambia kuomba kwake mwenye haki kwa fasana, akiomba kwa bidii. Kanda rabasanda rabakorobosikirianda, rimanda rabasanda rabako. Mwambie Roho Mtakatifu, litakase kanisa kwa moto wako, kwa moto wako, kwa moto wako. Rakashanda rapako, risanda rapako robosa, rikanda rabasa, rikondo robosikirianda rabasa. Mimina moyo wako kwenye madhabahu ya Mungu. Kanda rabasa, risanda rapako. Ule moto unaotakasa upite ndani ya moyo wako.
Upate kuondoa machukizo, upate kuteketeza kila tabia. Kandaraba sandaraba korabasaya, ule moto wa Roho, ule moto ulao, ule moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ndani ya kanisa la Mbeya, ndani ya kanisa la Tanzania, ndani ya watumishi wa Mbeya, ndani ya watumishi wa Tanzania. Kandarabosi, kandarabosi, rakashandarapakorabasa rindarabasa. Baba, tunapotubu mbele zako, ruhusu moto wa utakaso, ruhusu moto wa utakaso. Kandoriandarabasa risandarapakora rimandarabasa rindorobosi risandarapakorobosandarapakora. Kwenye madhabahu yako Bwana, isionekane uchawi tena, lisionekane giza tena, isionekane zinaa tena, usionekane uasherati, usionekane uzinzi tena. Kandorobosikiriandarabasa rimandarabakorobosanna rikandarabasaya risandarapakorobosa rikandarabasa risandarapakorobosa kandoriandarabasakayanta rimandarabakorabasia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu tunauachilia huo moto, tunauachilia huo moto, tunauachilia huo moto, tunauachilia huo moto wa utakaso, tunauachilia huo moto kwenye madhabahu ya Mungu, tunauachilia huo moto, tunauachilia huo moto. Kandorobosi, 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 kandorobosi. Ule moto unaoleta utisho, ule moto unaosafisha, ule moto unaotakasa, tunauachilia kwenye mioyo ya watumishi wako, kwenye mioyo ya watoto wako, kwenye mioyo ya kanisa lako. Kandaraba sandarabakora risandarabakorobosa rikandarabakorobosia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mandarebosa rakashandarabakorobosia. Huo moyo wako upokee moto, upokee moto wa utakaso, upokee moto wa utakaso, upokee moto wa utakaso, upokee moto wa utakaso, upokee moto wa utakaso. Huo moyo wako upokee moto wa utakaso. Kila tabia, kila tabia, kila tabia ya uasi, kila tabia ya dhambi, kila tabia ya uasi inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa kwenye moyo wako. Kandorobosi, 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 rakashandarapakora rimandarabasa rindorobosigilianda. Oh, moto, moto wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, tunawachilia moto, tunawachilia moto, tunawachilia moto kwenye madhabahu. Kandorobosi, kandarabas, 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 kandarabas. Amen, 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 amen. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, mshukuru Mungu kwa ajili yako. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umeachilia roho ya toba. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umeachilia moto wa utakaso. Mwambie Mungu asante. Oh. Asante. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa ukuu wako.
Baba, asante kwa kibali chako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. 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 Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Njoo mama, njoo. Wewe mwenyewe. Njoo. Na wewe mtumishi wa Mungu uliyekuwa unaomba sana hapo, njoo. Nimekuona wewe mwenyewe unageuka nyuma, yule pale wa nyuma. Huyo hapo. Wa kiume, wa kiume. Wa kiume huyo. Zamu yako itafika, usiwe na haraka. Wewe njoo. Wewe mwenyewe wa kiume, wa kiume huyo nyuma yako. Huyo hapa mwenye njano hii. Njoo. Hongera. Hongera sana. Nawe hongera. Haya. Mungu akuongezee pumzi ya uhai. Unanisikia mama? Pumzi ya nguvu. Ule upepo kwenye Ezekiel ulipopuliza ile mifupa ilipokea nini? Ilipokea uhai na ikainuka, likawa jeshi. Matumaini yaliyokuwa yamepotea yakarejea Israeli. Unanisikia? Unanisikia Bwana? Sio kuomba tu, unahitaji nguvu yatokea ndani ya moyo ili kwenda hiyo dimension unayoitamani. Umenisikia? Unanielewa? Nikisema dimension unanielewa? Dimension, hatua nyingine ya juu unayoitamani ya kumwona Mungu. We mama, hiyo nguvu itakusaidia kuomba kwenye maombi tunaoendelea nayo. Utakapoanza kugusa mambo ya familia, fungua moyo wako. Na wewe mtumishi, fungua moyo wako, funika tu macho, fungua moyo wako. Nataka usikie upepo wa Roho Mtakatifu ambao unamshaga vilivyolala vinakuwa hai. Unajua wewe unaweza kuona, ila nilivyoongea uliza mimi nawezaje kuona? Sizungumzi haya macho unaoniona. Unaweza kuona mambo ambayo macho haya hayaoni. Kwa nini hicho kitu kizuiliwe usio unaona? Kwa nini uone kama kitu cha ajabu kwako? Kwa sababu ukiwa na uwezo huo, hata mashambulizi hayo hayatakuwepo. Sawa? Na mimi nataka uone. Na ndio lengo la kongamano mojawapo, macho yetu kufunguka na masikio yetu. Funika macho yako. Nataka pumzi ya Roho Mtakatifu. Usiogope kitakachokuwa kinatokea. Upepo wa Roho Mtakatifu unapovuma kwenye moyo wako, njoo kae nyuma ya huyu mtumishi huyu wa kiume. Fungua moyo wako. In the mighty name of Jesus Christ. Yule Roho wa kweli ambaye huwa anavuma, huyo ndiye anaanza saa hii kwenye moyo wako. Hivi ninavyozungumza, hakuna miungu ya kukuzuia, hakuna jambo la kukuzuia. Ndio kama hivi, Roho Mtakatifu wa Mungu, yes, Vitu lazima viamshwe. Huo upepo unaopita ndani ya moyo wako kuanzia saa hii ni pumzi ya Mungu iliyo hai, na ndani yake imebeba kama moto. Yes, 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 ndio. Yes, ndio. Wewe sio wa kawaida, mtu wa Mungu, na hutaki kuzuiliwa hivyo. Yes, sio wa kawaida. Kuanzia saa hii, hiyo pumzi ambayo umeikosa, umekuwa ukiomba ukisema, na mimi nijae, na mimi nijae, na mimi nijae, na mimi nijae, na iachilia ndani yako sasa. Pokea hii pumzi ya Roho Mtakatifu. Yes. Pokea hii pumzi ndani yako, pokea hii pumzi. You are going to higher dimension. Unaenda hatua nyingine wewe, hivi ninavyozungumza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya hali ya moyo wako, pokea. Pokea sasa. Yes. Pokea ndani yako. Si unaona? Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Pokea hiyo pumzi. Huo msukumo ambao hautakuacha, utakutenga mbali na kitanda, mbali na chakula. Pokea ndani yako. Mshike tu hapo hapo. Mshike tu, usimwache. Fungua moyo wako mama. Fungua moyo wako saa hii. Hichi kipawa kitakuwa halisi ndani. Kuanzia hivi ninavyoongea. Kuanzia hivi sasa. Kirahisi tu hivi mwalimu, ndio. Mungu atazamaye moyo, anaona moyo wako. Acha maswali ya kwamba lini Mungu atakuona. Amekuona sasa. Amekuona. Jesus. Pokea hiyo neema. Pokea hicho kipawa. Funguka macho yako. Yes. Funguka macho yako. Mshike tu asiende chini. Funguka macho yako. Yes. Funguka moyo wako kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Na inakuwa ndani yako. Pokea pumzi mpya ya Roho Mtakatifu. Namna hii, namna hii. Namna hii, kila isto. Kila isto namna hii. Hautaonewa wewe. Kuna vazi jipya unavalishwa. Hautakuwa mateka. Kuna vazi jipya unavalishwa. Ndio, in the mighty name of Jesus. Imeshakuwa. Imeshakuwa mama, imeshakuwa. Roho Mtakatifu anabadilisha usemi, anabadilisha lugha yako, anabadilisha mwendo wako, anabadilisha huo usemi, anabadilisha huo usemi. Wewe sio dhaifu. Kuanzia hapa kwenye hii madhabahu saa hii, wewe sio dhaifu tena. Wewe sio dhaifu. Umewekwa alama ya ushindi, umewekwa alama ya kutoka. Yes. Imekuwa, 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 imekuwa. Pokea hicho kipawa in the mighty name of Jesus. Pokea hicho kipawa, pokea hiyo nguvu, pokea hicho kipawa, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu mpaka kwenye viungo vya ndani, mpaka kwenye viungo vya ndani, mpaka kwenye viungo vya ndani, figo, moyo, maini, kongosho, mfumo wa damu, mfumo wa upumuaji. Pokea. This is fire, divine fire in Jesus name. Hakuna udhaifu tena kwenye viungo vyako vya ndani. In Jesus name. Hatua zako zimeachiliwa. Nipe mkono. Nipe mkono wako. Hatua zako zinabadilishwa kuanzia tarehe hii, kuanzia tarehe ya leo. You are moving forward. Unaendelea mbele. Unaendelea mbele. Hautakaa urudi nyuma tena. Ninaweka mpaka kati ya kuendelea mbele na kurudi nyuma. Wewe sio wa kurudi nyuma kuanzia leo. Hautakaa urudi nyuma tena tena. Hautakaa urudi nyuma tena. Hii ni mbele kwa mbele. In the mighty name of Jesus. Mbele kwa mbele. Mshike. Mbele kwa mbele. Yes.
Mbele kwa mbele, yes. Mbele kwa mbele. Hiyo nguvu ya kukurudisha nyuma haitakaa tena kwenye moyo wako. Shika, shika, siende chini. Mbele kwa mbele. In the mighty name of Jesus. Yes. Macho yako yafunguke na uwe huru kabisa. Moyo wako unapokea nguvu mpya. Yes. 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 Ujasiri. Ujasiri. Neema, kibali, mafuta. Roho ya neema, kibali na mafuta. Imeshakuwa. Imeshakuwa. Imekuwa mtumishi. Imeshakuwa mama. Imeshakuwa. Mwingine unasikia anasema, kwa mwalimu mimi hajaniona. Hamna. Tutaomba. Bwana asifiwe. Ikitokea hiyo opportunity utaona na wewe kwako itakufikia tu. Amen, amen. Nilikwambia issue ya moyo. Moyo. Sio swala la kuombea moyo wako. Usiruhusu mawazo ya nje. Kama una ulazima wa kupokea simu, usiendende nje. Kaa kwenye uwepo. Utaona. Na hiyo issue itaanza kuonekana sasa hivi tu. Tukiingia kwenye maombi, we mama, utaanza kuona. Na utaanza kuona utofauti kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Nguvu ya kibali cha utukufu. Wow. Unanielewa mtumishi? Nguvu ya kibali cha nini? Cha utukufu. Mandarabashanda. Nguvu ya kibali cha utukufu. Kibali cha kiungu. Nataka nizungumze vitu vichache tupumzike, alafu tukiingia, kwa sababu tuna ajenda nzito. Nzito, watu wa Mungu. Nasema mwalimu, ajenda gani nzito? Moja ya vizuizi vya kibali, vya nguvu ya kibali. Umeokoka, lakini kizuizi kimojawapo, mlango wake uko kwenye familia. Kwa tutashughulika hapa. Kwa nataka nizungumze mambo machache alafu tutapumzika. Tukirudi tena tunaendelea maombi, neno, maombi. Ukiondoka jioni ya leo hapa, lazima uondoke mifupa imepokea uhai katika jina la Yesu. Unanisikia ninachosema? Unanisikia ninachosema? Yaani maombi ya leo, wale watu ambao shetani aliwazuia na Mungu aliwaweka kwa ajili yako ili wakushike mkono wa shirika, lakini wamezuiliwa mahali, hawatakosa usingizi leo. Alafu jina lako litakuwa linaenda kwao. Alafu utashangaa mwingine kesho unapigiwa simu, anakwambia ise, tumesauliana bwana. Wewe unafikiri ni simu ya kawaida, hajalala usiku. Mwingine hajanielewa. Esther alipoomba, mfalme hakulala. Hakulala. Tena na alipokula ile kalamu, hakwenda kulala. Akaleta, akasema leteni vitabu. Kuna watu waliwahi kutenda mema. Kuna watu umetoa sadaka na Mungu alishaziona, lakini kuna vitu vimezuiliwa. Roho Mtakatifu leo atafungua hivyo vilivyozuiliwa. Unanisikia ninachosema? Unanisikia ninachosema? Kama unanisikia sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kuna watu haki yao ni kuponywa afya zao, lakini haki yao haijatokeza bado. Sawa sawa na Isaya 62, si ndio? Haki yako ni kuponywa. Maandiko yanasema hivi kwenye Isaya 62, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, si ndio? Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia mpaka haki yake itakapotokea. Kama nini? Hamjafungua Biblia. Fungua Biblia. Isaya 62. Mwambie jirani yako fungua Biblia. Isaya 62. Isaya 62. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama nini? Kama nini?
Kama nini? Kama nini? Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza. Na wokovu wake kama nini? Kama taa iwakayo. Alafu anasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha nani? Cha Bwana. Nimekwambia nguvu ya kibali cha utukufu inatoka kwa Bwana mwenyewe, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Nguvu ya kibali cha utukufu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa angalia, Mungu anaongea kwa kinywa cha nabii Isaya. Amen. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapofanya nini? Itakapotokea kama mwangaza. Unajiuliza, Yerusalemu ni ya nani? Sayuni ni wa nani? Nakuuliza swali, Sayuni ni wa nani? Nakuuliza swali, Sayuni alikuwa ni mali ya nani? Sayuni alikuwa ni mali ya nani? Yerusalemu alikuwa ni mali ya nani? Mali ya Bwana, lakini haki yake haijatokeza. Tumesoma Biblia, Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anafanya mabadilishano, si ndio? Anaibeba mauti na dhambi zako wapi? Alibeba mauti na dhambi, si ndio? Akabeba na nini? Na magonjwa. Mbona hiyo hamsemi? Alibeba magonjwa akubeba wapi? Ili kwa kupigwa kwake, kwa haki yako ni kuwa, haki yako ni kuwa na afya, haki yako ni kuwa na afya, haki yako ni kuwa na afya. Unijibu, haki yako ni kuwa na afya, haki yako ni kuwa na afya. Lakini kwenye Sayuni anasemaje? Haki yake itakapotokea, maana yake haijatokea. Unayo haki lakini haijatokea. Biblia inasemaje? Wakolosai 1:13 mpaka 14. Inasemaje? Hujasoma eh? Naye alituokoa kutoka katika nguvu za, sema alituokoa, sema alituokoa, sema alituokoa. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za nini? Alafu akafanyeje? Akatuhamisha. Sema akatuhamisha. Akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo la, ambaye katika yeye tuna nini? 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 Maana yake ukombozi unaenda kuutafuta wapi? Tayari unao katika yeye. Amen, amen. Tayari wewe katika yeye umefanya nini? Umefanya nini? Umekombolewa. Alafu anasema yaani msamaha wa nini? Wa dhambi. Hiyo ni haki yako kabisa kwamba mimi nimekombolewa, mimi nimehamishwa kutoka katika nguvu za giza. Lakini swali linakuja, hiyo haki yako iko halisi kwenye maisha yako? Ndio swali. Muulize jirani yako, haki yako hii iko halisi kwenye maisha yako? Eh? Mbona mjibu? Muulize, haki yako hii iko halisi kwenye maisha yako? Amesemaje? Haki ya afya njema. Biblia inasema kupitia Yesu Kristo tumefanyika kuwa uzao wa nini? Uzao wa nani? Uzao wa Ibrahim, si ndio? Mbona mnijibu? Uzao wa nani? Wewe ni uzao wa nani? Wewe ni uzao wa nani? Ili upokee ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim. Katika uzao wako mataifa yote yatafanya nini? Yatabarikiwa, si ndio? Kama umempokea Yesu, maana yake baraka ni haki yako, sio haki yako.
Nakuuliza swali, baraka ni haki yako, sio haki yako? Na baraka ya kwanza ambayo Mungu alimwambia Ibrahim ni kumpokea Roho Mtakatifu. Kumpokea Roho, ahadi ya Roho. Maana yake ndani ya Roho Mtakatifu package ya mambo yote unayoyatafuta yamo. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi? Swali la kwanza la kujiuliza, kama kwa kupigwa kwake nimepona, kwa nini ninaumwa? Alafu swali la pili, kama vyote Yesu alivibeba msalabani na dhambi zangu, kwa nini dhambi inanishinda? Haki yako wewe ni kuishi maisha matakatifu. Haki yako wewe ni kuwa na afya njema. Haki yako wewe ni kuwa mshindi dhidi ya milango ya adui, yaani mapepo yasikugaragaze, mashetani yasifanye nini? Yes. Sasa hii haki naipateje? Ndio maana Yesu alisisitiza maombi. Mmoja asome Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Unasemaje? Unasemaje? Hakuna aliyefungua Biblia. Aya, kila mtu fungua Biblia, fungua Biblia yako. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Fungua Biblia yako. Mathayo 7 mstari wa 7, kila mtu afungue, nataka wote tusome. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Fungua Biblia yako. Mmeshapata kila mtu? Aya, nikihesabu mpaka 3 wote tunasoma. 1, 2, 3. Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa nini? Atawapa nini? Atawapa nini? Watu gani? Watu gani? Wasioomba. Kwa kuna zile baraka za ujumla ambazo hata asiyeomba anafanya nini? Lakini kuna vitu lazima waombe. Haki yako imezuiliwa, yani wewe umeokoka. Alafu kuna vitu haviendi sawa. Unaishi maisha yale yale kabla hujaokoka. Kabla hujaokoka dhambi ilikuwa inakugaragaza. Kabla hujaokoka ulikuwa na hasira. Kabla hujaokoka ulikuwa na mawazo mabaya. Kabla hujaokoka ulikuwa unaumwaumwa sana. Umeokoka afu maisha yako vile vile. Mungu atawapa mema wale wamuombao. Kwa hiyo hata kama Mungu anasema sitanyamaza, lazima ujue haki yako imetokeza. Kama haijatokeza lazima ufanye nini? Uombe. Tena kama unahitaji kile kibali ambacho kinatakiwa kikupe ruhusa ya kuvuka mipaka ambayo kila mtu amezuiliwa, lazima uombe kwa bidii. Mnisikilize nyewe watu wa Mungu, lazima uombe kwa bidii. Na ndio maana tuko hapa kwenye mfungo wa siku 3, kwamba huondoki hapa bila kupokea nguvu ya kibali itakayosababisha yote ambayo Mungu ameyaweka ndani yako na atakayoyaweka kutimia. Haleluya. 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 Mwalimu, unataka kusema nini? Angalia, Mungu anaweza akakupa mzigo ndani wa kujenga familia. Mungu anaweza akakupa mzigo ndani wa kujenga mahali palipobomoka. Lakini nini kinahitajika? Fungua Nehemia, fungua Nehemia, nimalizie hapo. Nimalizie hapo kapumzike. Fungua Nehemia. Fungua Nehemia. Fungua Nehemia. Umeona kitabu cha Nehemia? Bwana asifiwe.
Nasema fungua Nehemia sura ya kwanza. Nilikwambia uandike sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wangapi? Mpaka wa 11. Angalia mstari wa 11 sura ya kwanza. Anasema, E Bwana nakusihi, maana yake yuko kwenye maombi huyu. Litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako. Na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Angalia mstari wa kwanza sura ya pili. Anasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Basi akamuomba. Angalia, mfalme anamuuliza una haja gani unaotaka kuniomba? Angalia Nehemia alichofanya. Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Sema, nikamuomba Mungu wa mbinguni. Wewe ukiulizwa una haja gani tunataka kukusaidia, huwa unaongea au unaendaga kuomba? Utasikia tu, kwa kweli mkinisaidia kunipa kodi ya nyumba mtakuwa mmenivusha sana. Mwenzako alienda kuomba kwanza, akamuomba Mungu wa mbinguni pale pale. Anasema alipomuomba Mungu wa mbinguni, anasema nikamwambia mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata nini? Nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuende mji wa makaburi ya baba yangu nipate kuujenga. Sasa angalia, unaona alichohangaikia kwanza Nehemia. Hakuhangaikia maombi ya kwenda kujenga, alihangaikia maombi ya kupata kibali. Kibali kwanza. Ndio maana ule mstari wa 11 anasema unijalie rehema mbele ya mtu wako huyu. Maana yake akakubarike, Mungu achilie rehema zake akakubarike mbele ya mfalme. Kumbuka huyu ni mtumwa tu, yuko kule ananyweshwa meza ya mfalme. Anawezaje kuongea na mfalme akamsikiliza? Mtumwa unafikiri ana sauti? Mtumwa anapewa oda. Alikuwa mfanyakazi wa mfalme kwa maana ya ni kiongozi wa jeshi lakini ni mtumwa tu, tena ile nchi aliyoko sio ya kwao. Lakini kwa kuwa Mungu alijua kibali cha Mungu juu ya maisha yake kikiwepo, hakuna linaloshindikana. Akamuomba Mungu, na alipomuomba Mungu yuko mbele ya mfalme, kabla hajaongea mfalme leo amebeba mazingatio, anamtazama tu mtumwa wake. Kumbuka wako watu wengi. Umewahi kujiona mnaenda mahali mko watu wengi mnafanya kazi pale, alafu unatazamwa tu wewe, alafu unaambiwa na bosi wako anakuambia naomba unione. Usifikiri Nehemia alikuwepo peke yake, walikuwepo wengi pale, lakini yeye akatazamwa. Alafu mfalme anamwambia mbona una huzuni? Mfalme lini anajali watumwa wake? Mtumwa hata akifa mfalme anapata hasara gani? Mfalme tangu lini anajali mtumwa? Wale waliosoma historia za wafalme, mtumwa ni mali ya mfalme. Akifa anaweza akaamua tu muweni huyu, wala hakuna atakayeuliza. Lakini maandiko yanasema mfalme akawa anapata shida, anamwambia wewe, mbona huumwi lakini uso wako una huzuni? Alafu anasema ninauona, anasema, alafu anamwambia, anasema wewe huumwi, huna ugonjwa, uso wako una huzuni. Una shida gani? Hii huzuni sio ya kawaida, inatoka moyoni. Yaani unajiuliza huyu mfalme ambaye hata mjui Roho Mtakatifu alijuaje huzuni inatoka moyoni? Maanake kibali ambacho ameenda nacho Nehemia kinamsumbua mara hii. Alafu ndipo Nehemia akamwambia, kwa nini siwe na huzuni wakati mji ambao makaburi ya baba zangu yako kule umechomwa moto, umebomolewa? Nawezaje kuwa na furaha? Ndio yule mtu anakuuliza unawezaje kufurahi wakati familia yako wote wanalewa, wameharibikiwa? Unawezaje kufurahi? Sasa maandiko yanasema hivi, huyu ndugu Alipomweleza hivyo mfalme, mfalme akamwambia, kwani una haja gani unaotaka kuniomba? Nehemia akasema, huyu mfalme anijui. Mimi sikuombi tu wewe, nataka Mungu azungumze na wewe. Akamuomba Mungu pale pale. Akamuomba Baba wa mbinguni. Pale hayasemi maombi tena aliyoomba pale. Lakini unaona, unasema mwalimu, unajua aliomba nini? Mimi nakwambia aliomba kibali. Mungu ampe kibali mbele ya yule mfalme, kwa sababu yale ndio maombi ameomba kwenye sura ya kwanza mstari wa 11. Afu pale hayaonyeshi maombi gani aliomba. Unasema mwalimu, utajuaje kama aliomba kibali? Angalia statement baada ya maombi anayozungumza. Anaanza kusema hivi, kama ukiona vema mfalme, na kama nimepata kibali mbele ya macho yako. Kama nimepata nini? Kibali mbele ya macho. Alafu anamwambia afanye nini? Anamwambia afanye nini? Ampe ruhusa aende akajenge nini? Akajenge mji wa baba zake. Ampe ruhusa aende akajenge ukuta. Mwalimu, unaongea nini? Nataka nikuonyeshe hiki kitu. Kuna familia ambazo wengine Mungu ameweka kitu cha uchumi, kitu cha biashara, kitu cha uongozi, kitu cha namna mbalimbali, lakini kimebomolewa na anayetakiwa kujenga ni wewe. Huwezi tu kuinuka ukasema naanza kujenga. Baba, katika jina la Yesu ninajenga, ninajenga mahali palipobomoka. Hamna. Unahitaji kibali, nguvu ya kibali itakayokuwezesha kutekeleza kile ambacho Mungu ameweka ndani. Watu wa Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi kwa mzigo? Si nilikwambia Warumi 15:30 mpaka 32. Paulo anaomba maombi tena ya kusihi ndugu zake. Anasema mjitahidi pamoja nami. Wajitahidi kufanya nini? Kuomba. Waombe nini? Anasema kwanza niokolewe na jamii ya Wayahudi wasioamini, niokolewe. Sasa angalia maana yake nini? Maana yake unaweza ukawa na kitu cha Mungu lakini unatafutwa kuuawa. Umenielewa watu wa Mungu? Umenielewa watu wa Mungu? Anasema niokolewe na jamii ya watu wasio amini. Afu jambo la pili anasema huduma yangu ifanye nini? Huduma yangu iliyoko Yerusalemu ifanye nini? Ikubalike. Maana yake alikuwa anaomba nguvu ya kibali. Tena anasema ikubalike na watakatifu. Fikiria, watakatifu ni wa Mungu, huduma iliyoko ndani ya Paulo ni ya Mungu, lakini ili ikubalike Paulo anaomba kibali. Unasema hawa watu siwaelewi hapa kanisani, hivi hawaoni nilicho nacho? Wanakiona, lakini mpaka uombe nguvu ya kibali. Je, kuona mwana kijana mwingine anakuambia hivi, mabinti wananionaje kwani? Hivi hawajui kama mimi ni mtumishi? Mimi ni wa kukataliwa? Yaani binti namwambia nataka kuoa, ananiambia sisikii moyoni kuolewa na wewe. Hivi na shida gani? Au binti anakuambia hivi mimi wananionaje? Nimejaa Roho Mtakatifu, naishi maisha, yani ni wife material kabisa, natembea hivi, lakini kuna mijitu inapita pita tu hapa, ni kama hainioni. Mingine tunasali nayo, tunaimba nayo kwaya, lakini imetulia tu na haijaoa. Kibali. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani wewe una kila kitu, una uwezo wa mama, Mungu ameweka hicho kitu ndani, lakini huna nini? Nguvu ya kibali. Kwa Paulo Mungu amempa huduma, lakini anaomba ikubalike. Kuna watu hapa Mungu ameweka vitu kwenye familia zenu. Hata ukichunguza familia yenu unasema mbona familia yetu ni kama ya uongozi uongozi, alafu cheki wanakoishia. Hakuna hata mmoja amefanikiwa kuwa waziri. Akiongoza anaongoza kijiwe cha wauza mkaa. Yaani hapo ndio kaishia. Sasa unasema mwalimu, kijiwe cha wauza mkaa maana yake unadharau kazi za watu. Asidharau kazi za watu. Kuna watu sio wa kuishia hapo. Kuna watu yani ile kazi ni nzuri, lakini kuna hatua unamuona huyu mtu akiongoza pale, huyu mtu alipaswa kuwa kiongozi mkubwa kwenye nchi hii, lakini uliza nini kimezuiliwa? Nguvu ya kibali. Mtoto wako amesoma, hata ukikaa hivi ana uwezo kuliko walioajiriwa, lakini kila anakopita hakuna anayemkubali. Anapeleka CV zote, hakuna anayemkubali. Unaishia kusema ni watu wengine tuna mkosi. Hauna mkosi, nguvu ya kibali.
Ndio maana Paulo anaomba, na alijua huduma yake inavyokataliwa. Alikuwa anaomba nguvu ya kibali, na mimi nakuombea katika jina la Yesu. Kwenye kitu chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako, Mungu aachilie na nguvu ya kibali. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wengine nyinyi hapa ndio wakombozi wa familia zenu. Huwezi kukomboa. Wewe fikiria, unasema mwalimu najuaje? Cheki, angalia uchumi wako tu mdogo, cheki unavyojisikia mzigo. Mtu yote akipata shida kwenye familia lazima uhangaike kumsaidia, lakini ka uchumi kadogo tena unasaidia bila hata kuumia moyoni. Unajisikia vibaya kuona mtu anapata shida na mmezaliwa familia moja. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe ni uwezo ameweka ndani. Mungu wewe amekufanya kuwa mzaliwa wa kwanza, lakini vita inayopiganwa ni nini? Kibali cha kuwa na mafanikio. Ndio maana Nehemia aliomba akasema, unifanikishe. Kuna kibali cha kufanikiwa, ni nguvu ya kibali, unifanikishe. Mwalimu ulisema sasa tunapumzika. Nimeishia hapa, simama. Nimeishia hapa, simama. Nimesema simama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kama mnanielewa, tupungiane mkono namna hii. Tena nimefundisha simple sana, lakini baadaye tukiingia nitakuonyesha. Sasa mwalimu, kama mimi nina kitu cha Mungu ndani. Jana tulishughulikia moyo. Ni kitu gani kingine ambacho kinanizuia sasa nisiwe na nguvu ya kibali kwenye shughuli zangu, kwenye maono ambayo Mungu amenipa, kwenye ndoa, kwenye familia? Ni kitu gani kingine? Nitakapokufundisha hicho kitu, tutaingia kwenye maombi. Alafu baada ya hayo maombi tutaingia sasa kujifunza maana nyingine za kibali. Kibali cha kiungu maana yake nini? Funika macho yako. Sema, E Roho Mtakatifu. Toa sauti yako. Sema, E Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako mchana wa leo. Ninaomba utulivu wa moyo wangu. Niumbie moyo uliotulia mbele zako, e Bwana, niweze kuelewa. Amsha roho yangu, amsha nafsi yangu, amsha akili yangu iweze kuelewa kile unachosema. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, muda huu wa mapumziko nipe nafasi ya kutulia ndani ya uwepo wako, ndani ya uwepo wako, niweze kuelewa juu ya nguvu ya kibali, kibali cha utukufu, na unisaidie kuomba, niombe sawasawa na mapenzi yako. Aya, jiombee hali ya utulivu ndani yako, jiombee, funika macho yako, jiombee dakika moja na umaanishe, mwambie Roho Mtakatifu, nipe utulivu wa ndani. Kwa sababu wengine ninapofundisha hivi, kwa sababu ya hali ya utulivu wao, wengine Roho Mtakatifu anazungumza nao, anawapeleka kwenye familia, anawapeleka kwenye ndoa, anawapeleka kwa ndugu zao, anawapeleka kwenye uchumi. Ni kwa sababu ya hali ya kutulia. Mwambie Roho Mtakatifu, niumbie utulivu ndani, nisaidie Roho Mtakatifu. Omba, omba, maanisha, maanisha mtu wa Mungu, maanisha mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba ile roho ya utulivu ndani yako, roho ya utulivu ndani yetu. Fungua masikio yetu ya ndani yapate kusikia sauti yako ikinena, yapate kusikia sauti yako ikiongea, yapate kusikia sauti yako ikizungumza, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba tujalie, e Bwana, muda huu wa mapumziko, tukae kwenye hali ya utulivu, Tukae kwenye hali ya kutafakari ili tuweze kuona kile unachotaka tuone, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiombe mtu wa Mungu, usishangae, katika jina la Yesu. Ninaomba hali ya utulivu kwenye mioyo ya watu, hata kama anapita mahali pagumu, mpe kutulia e Bwana, ili aweze kuweka ajenda sawasawa za kimaombi. Tutakapokuwa tunaingia kwenye maombi, asiombe kwa mazoea, mpe kutulia nafsini mwake, mpe kutulia moyoni mwake, mpe kutulia kwenye akili yake, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Tunajua Bwana unatupa kutulia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Na kila mwenye mwili aseme amen. Sema.